Usijaribu hiyo. Sawa, our text ya sabato ya leo ni Daniel chapter 4 verse 31 and 32. Daniel chapter 4 verse 31 and 32. That's our text. Nitasoma kisha niombe nianze kuhubiri. Inasema, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Tasoma sehemu ya mwisho kwa mara nyingine. Hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Bwana na alibariki neno lake. Mungu na Baba yetu, watoto wako mie nikiwa miongoni mwao, tumekuja ili kwamba tusikie kutoka kwako. Ulinipa neno, nimelinakili, nimewekea miongozo ambayo itaniongoza kunena. Ila Bwana, lolote ambalo nimelipanga ambalo halitakutukuza, ninakusihi hilo ukalitwae, kisha ukalisalishe lile ambalo litakapotoka kinywani mwangu, litakuwa la baraka, litakutukuza, litakata tamaa ya ubinafsi na kukuza tamaa ya kuwa mawakili wema katika mioyo yetu. Nipungue sasa tena kwa mara nyingine, wewe uzidi, ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mahubiri yetu imepatia kichwa kinachosema afadhali ujue mapema. Afadhali ujue mapema. Danieli sura ya pili ni sehemu moja ya maandiko ambayo ninaipenda sana. Na ninaipenda kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, inathibitisha uaminifu wa neno la Mwenyezi Mungu. Daniel chapter 2. Lakini sababu ya pili, inathibitisha ya kwamba baada ya maumivu, machungu, mazito, mahangaiko ya hapa chini, hatimaye Mungu atasimamisha ufalme wa milele. Si kuomba amina, nifikiri hiyo ni common sense kwamba kwa kuwa kuna machungu mengi, akisimamisha ufalme wa milele itakuwa mseme amina. Lakini kwa sababu anasema common sense is not common to all, mnasemaje kwa hilo? Ni kama mnapenda hii dunia sana. It's okay. Ila ukiangalia Danieli sura ya pili, wala usishtuke sema hilo najua ni jamaa unabii amegeuza sabato ya wakili kuhubiri unabii, wala hata. Ukiangalia Danieli sura ya pili, theme moja ambayo ipo na hii sitaki usahau, it's the main lesson of our sermon. Theme moja katika Danieli sura ya pili ambayo inakata cross ni hii: Mungu ndiye anayemiliki vyote. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa few people ambao wanaenda na mimi. Mungu ndiye anayemiliki vyote. Sasa nataka mseme hiyo, manake nikiphrase the whole lesson nataka mseme after mimi. Kwa nini nasema hivi? Hebu angalia Danieli sura ya pili, twende verse 37 na verse 38. Fungua na mimi Biblia yako. Danieli sura ya pili verse 37 na verse 38. Mimi nitasoma hapa mbele, wewe ukifuata na yako. Kwani ninapoteza frequency. 37 inasema hivi: wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme. Kanisa, Mungu wa mbinguni amefanya nini? Amekupa ufalme, usisahau hilo, na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, Mkononi mwako. Amefanya nini? Amewatia mkononi mwako. Alafu jambo la mwisho, naye amekumilikisha. Amefanya nini kanisa? Sasa Mungu amefanya vitu vitatu. Danieli akipeana tafsiri kwa mfalme Nebukadneza, anamwambia Mungu, jambo la kwanza amekupa ufalme. Jambo la pili, amewatia mikononi mwako wanadamu, wanyama na ndege. Jambo la tatu, amekumilikisha. Sasa nikuulize, kwa mujibu ya maneno haya matatu, amekupa, amewatia, amekumilikisha, ni kipi ambacho Nebukadneza anamiliki? Hamtakuwa very slow. Ninajua ni saa 7 kasorobo, lakini hamtakuwa very slow hivyo. Biblia inasema kwamba Mungu amekupa, Mungu ametia mikononi mwako, Mungu amekumilikisha. Nauliza kanisa, baada ya maneno haya matatu, katika ufalme wa Nebukadneza ni kipi ambacho mfalme alikuwa anamiliki? Hakuna. Thank you for the few. Hakuna. Maanake kila alichokuwa nacho Mungu alikuwa namba 1. Amefanya nini? Kama usikuwasikia, amefanya nini? Amempa. Unajua the reason I'm engaging you. Saa hizi ni ile saa ambayo unafaa kuona sahani ya chakula mikononi. If I risk, unaniombea bila kusema amen. So just talk back to the preacher. Mungu amekupa, number 1. Number 2, Mungu ameiweka mikononi mwako. Number 3, Mungu amekumilikisha. Nebukadneza na fahari yote ya Babeli, hakuna kilichokuwa chake. Angeweza kujivunia mashamba ya kuning'inia, angeweza kujivunia mto Frati ulikuwa unapita chini ya Babeli, angeweza kujivunia hazina kuu za Babeli za dhahabu, lakini vitu vingapi vilikuwa vinamilikiwa na Nebukadneza kanisa? Hakuna, nothing. Maanake Mungu alikuwa amevitia, Mungu alikuwa ameviweka mikononi mwake. Na hata chapter 1, turejee chapter 1 of Daniel, twende chapter 1 verses 1 and 2. Rejea hapo uone Danieli sura ya kwanza. Si muhimu, naweza kushikilia tu hivyo, haina dharura hiyo. Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Verse 2, sikia kwa makini. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake. Nani alimweka mfalme wa Yuda mikononi mwa Nebukadneza? Bwana Mungu mwenyewe. Alafu akasema si hiyo tu, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake akaviingiza humo. Kwa hivyo hata Wanaisraeli waliokuwa wametekwa nyara Babeli, si kwamba walikuwa ni mali ya Nebukadneza. Kilichofanyika, Mungu alikuwa amewatia mikononi mwake. Aliruhusu ili kwamba wachukuliwe mateka vyombo vitakatifu. Na nitarejelea hii almost at the end of the sermon. Vyombo vitakatifu alivyovichukua havikuwa vyake, vilikuwa ni vya Mungu. Mungu aliviweka mikononi mwake. Now here is our lesson for the sermon. Don't forget this. Hatua ya kwanza ya kuwa wakili mwaminifu ni kuelewa kwamba Mungu ndiye anayemiliki kila kitu chenye jina lako. Sasa nataka tuseme pamoja, Mungu ndiye anayemiliki kila kitu chenye jina langu. That's how we say it. Want to go church? Mungu ndiye anayemiliki kila kitu chenye jina langu. Don't forget that. Tukielewa kwamba that's the foundation ya stewardship, hatutakuwa na wasiwasi kwamba Mungu ndiye mmiliki. Kwa nini ni mmiliki? Mungu ni mmiliki kwa sababu yeye ndiye chanzo ya kila kitu.
He is the owner because he is the originator of everything. Ndio maana yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Mafungu kadhaa tu kukupatia uhakika. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Fungua na mimi Biblia yako. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Soma na mimi ili tulione neno la Mungu kama linavyosema. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. But that will be our only lesson today. Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu kilicho na jina langu. Inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Jamani, ni mali ya nani kanisa? Ya Bwana. Alafu anasema dunia na wote wakao ndani yake. Kwa nini? Verse 2, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Nchi na kila kilichomo ndani yake ni mali ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye chanzo ya kila kinachoonekana na kisichoonekana. Viti vya enzi, usultani, mamlaka, mimea, kila kitu kinatokana na nani kanisa? Mungu. Hagai 2 mstari wa 8 atakwambia hivi. Hiyo si ni fungu linatambulikana sana, tumesomewa mara nyingi, ila niruhusu nisome tena. Leo nimeamua kwamba tutaenda na nyinyi na Biblia hapa hapa, kwa hivyo fungua Biblia yako. Hagai 2 mstari wa 8, Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo fedha ni ya nani kanisa? Dhahabu ni ya nani? Kila kilichomo duniani kinachoonekana kisipoonekana ni cha Mungu. Kwa nini? Kabla havijakuweko yeye Mungu alikuwepo. Ni kwa yeye ambao vyote tunavyoviona, samahani, vilikuwepo. So he is the originator of everything. Usi lose the principle, manake tukianza kuapply itakuwa rahisi sasa. Don't lose the principle in the text. Sasa hii itakushangaza. Nenda Zaburi ya 50. This is even more powerful. Zaburi ya 50, tuangalie verse 10 mpaka 12. Sikia jinsi Mungu anasema. Zaburi ya 50, Psalm 50 verses 10. Unajua Zaburi ni mkusanyiko wa nyimbo, so sometimes it's not so accurate kusema Psalms chapter. Maanake it's a collection of songs, but it's okay, hakuna dhambi kusema chapter na verse. So verse 10 inasema hivi: maana kila hayawani. Hayawani nini? Kiswahili chepesi cha hayawani ni nini? Mnyama. Kila mnyama anasema ni nini? Ni wangu. Alafu asema na makundi juu ya milima elfu. Let me explain that. Kizungu inasema cattle upon thousand hills. So unajua Mungu si kwamba anahesabu cattle kwa hii text. Mungu anahesabu milima. So hiyo milima elfu ambayo unaiona, all the cattle ambayo inapatikana ni nani? Ni wangu. Now let's read on. Tumefika verses gani? 11. Anasema na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Let me speak to children. Unajua huo ukichukua, mnajua gada? Sio tunaita gada? Kuna watu wa magada, unajua gada? Panda unajua? Nenda magada ni kia Kisii bwana. Panda kwa Mombasa hivi panda. Panda ni ile ambayo tunatumia kupigia ndege. Unahitaji wewe? How do you call it?
Manati, manati.
Yeye amesema ile ya Kisii kabisa, amesema kata sijui. It's okay. Mtoto, anytime umechukua panda ukavuta na ukaangusha ndege, imagine Mungu anamjua ndege uliyemwangusha. Anajua. Anajua ndege aliyeangushwa leo ni huyu. Ni huyu. Na God holds you accountable kwa huyo ndege ambao umemwangusha bila sababu. He holds you accountable. Back to the sermon, that was just a digression. Anasema na wajua wote, nasikia verses 12. Hapa ndio interesting. Anasema kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kama ningekuwa na njaa singekupigia simu, singekuomba, manake ulimwengu ni wangu. Natia mkazo, Mungu ndiye mmiliki Wa kila kitu kilicho na majina yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. God is the owner of everything in our names. He's the one who owns it. Ndio. Najua hizo hela umezifanyia kazi. Tena umetukana labda na muhindi ili kwamba uzipate. Ila nakwambie sio zako. They are in your name, lakini they have their owner. Inajua ya kwamba unaraukia asubuhi, ule mbosi anakuhangaisha kazini, customers wa kila sampuli, wale wa kugusa na wa kuenda, wale wa kuja na kuangalia tu, wale wa kununua wanakuhangaisha, na unapata pesa yako kwa tabu nyingi, na actually unaita pesa yako, it's okay, it has your name, but the thing is, anayemiliki kanisa ni nani? Mungu. You have a certificate, kisomo chako, young person that is a degree, imeandikwa your name there. Stacy will be graduating soon. Wile ambao utachukua Stacy, itaandikwa Stacy Aquino, if that's your official name. Itakuja na jina lako, but the possessor of that degree ni nani kanisa? Mungu. Chochote tulicho nacho ni cha Mungu. Let me tell you, there is only one thing that is ours. Tulicho nacho, nafikiri ni nini? Dhambi. Thank you. Nani amesema si? God bless you, Teacher Joseph. The only thing we possess that is ours ni dhambi. Huo usabasa unaobeba huo ni wako. Mungu hamiliki. Huo uzinzi uliobeba ni wako. Mungu hamiliki. Hiyo fitina na chuki ambayo umebeba ya kwamba unasalimia mtu habisabati, lakini moyoni unasema ningekuwa na panga ningekukatakata wewe. Hiyo ni yako, lakini mazuri yote tuliyo nayo, baraka zote tulizo nazo, furaha yote tuliyo nayo, anayeimiliki kanisa maliza ni nani? Mungu. Don't forget that. Yeye ndiye mmiliki wa kila tulicho nacho. Actually, let me make it even more extreme. Hakuna tunachoweza kutoa ili tumtajirishe Mungu. We can't make God rich with our giving. Hapana, hapana. Hatuwezi kutoa ili tumtajirishe. Ama sasa ningekuwa na njaa singekuambia. Peradventure Mungu awe na njaa, hana haja kukwambia, wala hana haja kwenda shambani. Hata kama kuna mashamba, anaweza kusema pawe na chakula, ikawa. He doesn't need that. Kwa hiyo tunapotoa si kwa sababu Mungu anataka kutajirishwa. Mungu hategemei, sisi ndiyo tunamtegemea Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. We depend. If you don't understand the principle, utakuwa wakili ambaye si mwaminifu. Maanake mara nyingi tunahisi ya kwamba tulicho nacho ni chetu. Sasa sikiliza hii. Kila tunachokitoa ni ishara kwamba tunampatia shukrani kwa ukarimu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anytime we give, it is a reflection ya kwamba tunamshukuru kwa kile ambacho ametutendea. Mimi sijui ametutendea nini, lakini mimi when I sit and reflect, nataka nitoe mpaka nisikie uchungu. You know, okay, I'll come to that. Let me make a step further. Ukitaka kumjua Mkristo mwenye miaka mingi kanisani ila bado ni mtoto, mwangalie kwenye wakili. You know, for a long time nilikuwa nashangaa mbona watu wakifanya uchaguzi huwa wanaangalia jicho. Na ule wakati ule ambao tulikuwa na mioto vizuri ya kuhubiri, hiyo ningeweza kuipigia sana nikachapa kisawasawa hiyo. But the more you grow you understand ni kwa nini. Kwa sababu huyu mtu ambaye hatuwezi kumwona kuwa wakili mwaminifu is a reflection of spiritual immaturity. He can't lead the church. Acha na bibi na mtoto ana behave. Mtoto unatoka sokoni na ndizi, unachuna moja unampa, alafu unamuomba anakimbia. That is childishness. Huo ni utoto. And that's what we do sisi. Mungu anatoka sokoni, nimekuwa sokoni na furushi la mali, anatupatia kipande, anasema niruhusu nitumie mincha, Micha, umefanya kazi, nimekupatia kipande cha shilingi 10,000. Sasa Micha, nipatie shilingi 1,000, unakimbia. Ni utoto mtu ambaye hajaelewa ya kwamba yule ambao amempa ndiye ana zaidi. So when you run away ni sawa, unakimbia nacho, lakini kikiisha huna mahali pa kukitoa. Yule mtoto akishakula ndizi akimaliza huwa anarejea wapi? Hapa hapa kwa mama. Tena urudi kuomba ndizi ya pili. And that's how Christianity behaves sometimes. Mungu anatupatia mali na tunahisi ni yetu, it is ours. Ni party after party, ni sherehe baada ya sherehe, ni nguo mpya baada ya nguo mpya, ni kujiendeleza baada ya kujiendeleza. The question is, iko wapi sehemu ya Mungu ambaye amekupa? Where is the portion of God ambayo amekupa? So akishatupatia, worst of all, kuna watu ambao ni watoto kabisa wanaacha kanisa. Sasa hela zimeongezeka, hela zimeongezeka, nahisi I don't need the church anymore. Sasa unakimbia away from the source where you got blessings. Wakati tunatafuta kazi, oh, wazee wa kanisa tuombee. Wakati tunatafuta kazi, oh, naomba mtuombee. Kazi ikipatikana, huonekani kanisani. Huonekani. Wala haupo tena, because you feel ya kwamba there is so much demand Mungu anataka ufanye. Sikiliza, usianguke mtihani. Sikia kwa hiyo. Yule Mungu aliyekupatia hicho kidogo bado ako na mengi. The more unamshughulikia vizuri, anafungua madirisha ya mbingu zaidi. Wacha utoto wa kiroho. Ati kwa sababu ya the small change Mungu amekupatia, just 80,000 per month, just. By the way, unajua, samahani, I'm not saying this in a very bad manner to show off. Mtu yeyote ambaye ameshika hela mkononi, unaweza jua kwamba pesa ni kitu cha upuzi sana. You know you can walk with 1 million in your pocket. Pocket. 1 million. Hapa, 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 hapa. Na ni bank. 1 million in my pocket. Sasa kamshahara ka 100,000. Kamshahara ka 80,000. 10,000. Ndio kana kufanya unahisi kana kwamba you dominate, wakati ambapo Mungu anasema nao, niko na kazi yangu inapaswa kuendelea, imesimama. Haupo, manake unahisi I have it. Sikiliza, yule Mungu aliyekupatia na regelea bado ako na store kubwa. Jifunze, akikuita uregea, because he can still unleash. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Teach yourself that. Hapa Kenya tunasema okay, mapema ndiyo best. Afadhali ujue mapema ya kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu chenye jina lako. Hebu pause na useme vitu ambavyo uko navyo. Watoto ni wa Mungu. Maanake Mungu atakuuliza, sawa, unasema ni wako. Hebu niambie aliumbika vipi huko ndani? Hebu niambie kichwa kilitengezeka vipi, kikashikana na mikono, na wewe ulichokitoa ni yai yako na ya mke wako. Niambie ilikuwaje ikatengeneza mtoto ambaye unasema ni mtanashati, ni mzuri, ni mrembo. How did they form such a beautiful child? Niambie, unajuaje? Huyo si wako, ni wangu. Haya, sawa, ni wako. Kwani hilo yai ulitoa wapi? Ulitaka? Wewe ni kuku? Kwa hivyo hata hilo yai mimi ndio niliweka hapo. Kwa hivyo sio wa kwako, it's mine. Oi, hapana, hizi pesa ni zangu, hizi pesa ni zangu. Nikuulize, hivi material iliyotumika kutengeneza hiyo pesa ni nani aliyeiumba hapa duniani? Kama nikiondoa material, mtatengeneza hizo fedha na nini? There is nothing we can claim as of our own except sin. And by the way, hata hiyo Yesu anataka tumpatie aisafi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Even that, he wants us to give fully to him. So friends, Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu ambacho kiko kwenye jina letu. Sasa, let me give an object lesson nimalize. Kwa nini? Kwa nini afadhali ujue mapema? Nebuchadnezzar was a funny king. Acha nitumie funny. Mungu akaamua kumfunza a very important lesson. Kwa sababu Nebukadnezar hakutaka kuelewa Mungu ndiyo mmiliki wa vyote. Mungu akampeleka in a tough school. Unajua vipi? Daniel chapter 2, Mungu amemwonyesha sanamu.
Kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, mapaja ya shaba, miguu ya chuma, nusu chuma nusu udongo. Alafu najua Nebukadneza ikifika chapter 3 anasema, "No God, you don't know anything." Hata anasema baada yangu ufalme mdogo utakuja, alafu ufalme mwingine, alafu mwingine, alafu utagawanyika, alafu wewe utasimama milele. It's impossible, God. Chapter 3 akatengeneza sanamu yenye pure gold. Unajua alikuwa anamwambia Mungu nini? Haumiliki, nitakaa milele. Mimi. Worst of all, I'll come back to that chapter 3. Worst of all, chapter 4 ilipofika, sasa soma na mimi, verse 30. Chapter 4 verse 30. Akainuka kwa kiburi. Chapter 4 verse 30. Okay. Akainuka kwa kiburi, kwa kiburi sana. Na hivi ndivyo anavyosema. Chapter 4 verse 30. Umefika Daniel? Niruhusu nifike kwa yangu hapo. Daniel chapter 4 verse 30. Mbona hii? Yes, it's here. Daniel chapter 4 verse 30 anasema hivi: mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? So Nebukadneza baada ya Mungu kumwonyesha chapter 2, chapter 3 akatengeneza sanamu, chapter 4 akasema hii Babeli ni nguvu yangu, ni yangu. Hiyo vile Wakristo kwa nini tunafikiria wanasema hii ni bidii yangu, sawa. But then Wakristo wanapaswa kuwa wenye bidii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Work hard, tafuta hela ni sawa. Actually, Exodus chapter 20 verses 8, ile sheria nne ya Sabato inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi. Tulia hapo. Sasa sikiliza, tunaposubiri kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, siku sita fanya nini? Kazi. Tafuta hela, wala usiogope kuwa tajiri. Wakati mwingine tunaogopa kuwa matajiri. Ah, oh, matajiri itakuwa rahisi kwa ngamia. Huo ni maskini naongea. Ukisikia mtu ananukuu mafungu, huo ni maskini naongea. Itakuwa rahisi kwa ngamia kupenya tundu la sindano zaidi ya tajiri kuingia katika. Hapana. Hivi unajua Ibrahimu alikuwa anaitwa the father of faith and is one of the richest people in the Bible. Alikuwa na 300 servants kwake nyumbani, Ibrahim, Abraham that is. Job, inasemekana no one was mightier than him in the east. No one. Job. So Wakristo tusiogope kuwa matajiri. Ikijipa imejipa, ukiinuliwa inuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wala tukikuta tajiri humu kanisani huwa anamuita jina CEO na unapokea na ujasiri. Kwa nini? Maanake hatupasi kuwa wanaoogopa kufanya bidii, kujisukuma, to do our best. Maanake sasa hivi kanisa ni hili, tunataka mara development, mara tunataka nini, crusade, mara adventures zinaenda Kapori. Unajua inafikia wakati ambao ukisikia watu watoke nje, wanasema haya, kwisha mimi. Maanake unajua huku hamna hela mfukoni, ninaenda kufanya nini? You feel always uko depressed and embarrassed. So where possible and you can, tutafute hela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Do your very best. Tafuta barabara, usiibie mtu. Tafuta na uwezo wako wote uwe na hela. Na back to the text. Tulifikaje hapo bwana? Tulifikaje hapo? Ah, ah. Okay, nimekumbuka asante. Ile fungu linasema akasema mimi nimejijengea. So na nimeshapata akili yangu imerejea back to the form. Chapter 2 Mungu amemwonyesha sanamu. Chapter 3 amejenga. Kabla hajazungumza chapter 4, unajua kitu ambacho aliambia Mishaeli, Anania na Azaria, Shadrach, Meshach na Abednego. Chapter 3 verse 15. Ruhusu sasa niende mbio ili niwatoe hapa. Chapter 3 verse 15 of Daniel. Nasoma the last part. Akawaambia alipowasha moto, ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Yaani anamwambia Shadrach, mimi niko na Mungu wangu na miungu yangu, Mungu wenu hawezi kunibandua. Unaona, nimetengeneza sanamu dhahabu yote, sasa nimetengeneza moto, mmekataa kusujudu, ninawarusha ndani. Let me see who is that God. And I love that question. Ninapenda when people put my God into test, I love that. So akamweka into test, akawarusha. And do you know what? Moto ulikuwa ni wa Nebukadneza. Now let me refresh back, si moto. Tanuru lilikuwa ni la Nebukadneza. Askari waliowarusha walikuwa ni wa Nebukadneza. Kamba Wafunga zilikuwa ni za Nebukadneza. Listen to me keenly. Aliyepeana masharti saba mara zaidi ilikuwa ni masharti ya Nebukadneza, lakini aliyekuwa anamiliki ilikuwa ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku Mungu akaamua moto utakuwa upepo. He decided leo moto hautaunguza. Ninajua niliumba moto uchome, lakini for today, manake mimi ndiyo namiliki, moto utakuwa upepo. That is the God who owns everything. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Everything. Na Shadrach, Meshach na Abednego wakawa kwenye tanuru la moto bila wasiwasi. Na chapter 3 kisa anasema atukuzwe Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego, akawapandisha cheo. Sasa chapter 4 ndiye anazungumza maneno. Babeli nimejenga kwa fahari yangu, Babeli nimejenga kwa uwezo wangu. Mungu akasema okay, yaani nimekupatia watoto wangu mwateka nyara, yaani nimekuruhusu uchukue vyombo vitakatifu, nimekuonyesha ndoto sura ya pili kwamba mimi nitakuja kutawala milele, nimekuonyesha kwenye moto ya kwamba mimi ndiye Mungu ninayemiliki, lakini bado najiinua. This is what will happen. Our key text now, tumalize Biblia. Hata neno lile, chapter 4 verse 31 and 32 Daniel. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba, yani miaka saba, zitapita juu yako, hata yani mpaka utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Nebukadneza umekataa kunisikia, nitakutoa kwenye mamlaka. Sikiliza, falme huwa hazianguki, mali huwa haziishi, huwa zinamalizwa. Unajua hapa Afrika, nafikiri ulimwenguni especially, watu hawakufi, huwa wanauliwa. Kila aliyekufa ameuliwa. Nani amemuua? Nani amemuua? So sikiliza, utajiri huwa hauishi, huwa unamalizwa. Mali huwa haishi, huwa inamalizwa. Urembo huwa hauishi, huwa unamalizwa. Yule aliyepeana akiona kwamba unaitumia kwa namna isiyo sawa, ili akuokoe, si ili akuadhibu, ili akuokoe, huwa anaimaliza. At least to get your attention. That was the experience of Nebuchadnezzar. Now imagine, mtu ambaye amekuwa the king of the superpower of the world wakati huo, Babylon was the superpower reigning. Ana majeshi na kila kitu. Then all of a sudden amechizi. All of a sudden ana kucha zimemea. All of a sudden manyoya katika mwili wake. Once of all, ameacha kula na uma na vijiko, anakula nyasi kama ng'ombe. Imagine. That's how God can humble you. Kama hautajifunza kwa amani ya kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu, God will humble you for you to learn that he is the owner of everything. Leo nilikuwa naambia Cornerstone class, there are things that God anafanya, ana act abnormally. Kuna vitu ambazo katika character ya Mungu ana act abnormally. Na one thing is punishing. Anytime Mungu ana punish, it is an abnormal acting. Mungu huwa hataki kumwadhibu mtu yote, lakini njia za amani zikishindikana, huwa anaweka kamsumari kadogo, huwa anaweka uchungu kidogo, huwa anarusha attention yako kidogo, so that I could bring back in the form for the purpose wa kujua kwamba yeye ndiye anayemiliki. Narejelea wapenzi, afadhali ujue mapema ya kwamba kila kilicho na jina lako, nani anamiliki kanisa? Mungu. Taja, vitaje vyote, ujue ya kwamba unapaswa kuvipeana mwenyewe anapovihitaji. Ati siku moja Yesu hivi, coincidentally that was our story in the In the ambassadors class. Wakati Yesu siku moja anatembea tu, alafu anaambia, "Hebu njooni, nendeni kwa kile kijiji, mtapata punda na mwanapunda, mfungueni." Hakusema muombe, mfungueni, mumlete. Alafu akiwauliza, peradventure kitu kimwingia sawa, akiwauliza, "Mnampeleka wapi?" Mwambie mwenyewe Bwana ndiye anaye mhitaji. Mungu alikuwa aonyeshe ya kwamba chochote alichokiweka, wewe ni mtunzi. Sijui kama hicho ni Kiswahili. Ni Kiswahili hicho. Mtunzaji is the right thing actually. Wewe ni mtunzaji tu, akikitaka anataka ukipeane. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Give it, give it, friends. Now the reason why Mungu anataka ukipeane, by the way, stewardship as a whole, giving, especially of our wealth, Mungu amepeana to eradicate selfishness from our hearts. Atoe uchoyo katika mioyo yetu, angalau akupe nafasi ya kukumkumbuka na kukumbuka wengine na kukumbuka kazi yake. Kwa hivyo akisema nipe 10% of your increase and your income, it's because he wants to have your heart without selfishness. Hata ile 90% ambayo imebaki bado ni ya nani? Ya Mungu. So 10 imeenda, lakini hata 90 ambayo imebaki bado ni ya Mungu. Akihitaji, peana. Let me tell you, zunguka ulimwengu huu wote, kama kuna hela za kufanya hivyo, nitafutie mtu mmoja ambaye alijitolea kwa uaminifu kwa Mungu na akaishi maisha ya majuto, uniletee. Tafuta mtu mmoja ambaye alijitolea kwa uaminifu kwa Mungu na akaishi maisha ya majuto, uniletee. I tell you, you won't find. Hakuna. It is impossible to give yourself, hence give everything you have, alafu Mungu akuache bila utulivu wa moyo. It is impossible. Na mimi nakwambia Robinson, leo jaribu uone kwamba Bwana ni mwema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. You know, siku moja utatembea. Okay, that's how I had to face it. Siku moja ujasiri utaingilia some of us to break some of the deep things that are seated in our hearts. Utashangaa ya kwamba ukitembea ile kanisa, wale watu ambao walidhani ni matajiri sana. There's a day somebody went to the treasury hapa. Uzuri hayuko hapa kanisani leo, so aliondoka hili kanisa, hayupo tena. Hata mkiguess mfikiria, hamwezi kufikiria ni yeye, so there's no problem. So alienda kwenye treasury, kisha akam approach mke wangu, akawa anataka to support kikundi fulani hapa kanisani. Nikitaja kikundi mtaanza kunarrow down. Mimi najua kuna DCI hapa, wapelelezi hapa. Hey, hey, hey. Usijaribu hiyo, don't try this at home. So akasema, "Tunaomba usaidie kikundi fulani hapa." Mke wangu akamwambia, "Kwa sasa hali sio nzuri kabisa." Akamwambia, "Ah, wacha. Si nyinyi ndio wazito wa hii kanisa." Akamwambia, "Na umejuaje?" Basi, na si yeye si treasurer. Akasema bahasha. Listen, some of those envelopes you see there, sio a result of the abundance people have. It's of the abundance of the love of Christ in our hearts to a point we give mpaka wanafeel uchungu. In our first, if not second year of marriage, I remember kuna siku mwezi mmoja, hata stories za siku zingine, baada ya kubreak every cash down, the remaining amount was, I think if it was not 3,000, was 2,000. 2,000. Hiyo tithe, offering, michango ya kanisa umeipangia hapo. Unajua sasa michango ikitangazwa hivi huwa unaweza kuweka kwa kichwa. End month najua hii lazima nikate. Unajua NHIF, NSSF ikishakatwa kuna za kanisa. Unakata tithe, unakata offering, unakata development, unakata nini. So after giving everything, 2,000, I think all was remaining. And we were like, "Tutasurvive vipi huu mwezi? Watu wazima wawili kwa nyumba. How are you going to survive with 2,000 here?" Na hiyo unajua hata haujafanya basic purchases of things in the house. Let me tell you. Hiyo ndio wakati ambao unajaribiwa kushiriki ile dini ambayo inaitwa Mungu anaelewa. Unajua hiyo dini? Hata hii nayo Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Hii tithe hata nikikula, kwani Mungu anataka nilale njaa? Hii hata nikikula, Mungu anaelewa. So that is That time anasema Mungu anasema no, hataelewa, we'll give it off. Let me tell you, when the month was ending, we had a surplus of 5,000. You ask me how it happened, of course, Mungu alifungua tu njia. I can't really explain, but I say in one word, God did it. Jifunze kutoka kwenye msingi wa moyo wako kujua kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila ulicho nacho, na anapokitaka kiende, let it go. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Let it go. Kuna jamaa ninafunga, mjukuu wa Nebukadneza anaitwa Belshaza. Sasa yeye amekaa kwenye ufalme muda wote, ameona babu yake amefanyiwa vitu, amebebwa, amekuwa ng'ombe, amerudi. Yeye akaja ni mbabe sana. Akasema vile vyombo ambavyo vilitolewa Israeli, leta hapa. Ameitisha party. Unajua si kwamba alikuwa anahitaji vile vyombo. Alikuwa amekunywa, karibu ameanza kulewa, they had enough. Lakini he wanted to dare God. Alitaka muonyeshe Mungu, babangu alishindwa, wacha mimi nikujaribu. Akasema vilete. Now listen to this. Biblia inasema kwamba saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo alipokuwa ile harufu ya pombe iko, vikatokea vidole vikiandika kwenye ukuta, mene mene tekel na peresi. Mhubiri mmoja alinichekesha, anasema yaani Mungu alikasirika mpaka akaamua kunena kikwao, mene mene tekeli peresi. That is his thought anyway. Akaandika mene, ikimaanisha nini? Akamwambia mene, ufalme wako umehesabiwa na Mungu amefanya nini? Ameukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kwamba umepungukiwa. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepatiwa Wamedi na Wajemi. Then the Bible concludes kusema usiku huo Belshaza akafa na Dario mfalme akaingia kwenye mamlaka. God owns. Na akiona haujasoma lesson the easy way, atakufundisha the hard way. Not because he hates you, not because he wants to scare you ili kwamba Mungu, that's not the God you're worshiping. Hapana, Mungu si kama wale walimu wa physics ambao ilikuwa ikifika form 2 anataka ku drop physics, anasema tulikuwa tunaambia ambassadors, kuna mwalimu wetu wa physics alikuwa anauliza, did your mother do physics? Did your father do physics? If in your lineage hakuna wanafaa kufanya physics, wewe nani amekwambia utaendana na hii physics? So he was daring you. I remember the last exam ya physics. Unajua ile electric cable ile Maka namjua, anaitwa Mr. Ugaya. Ile ambayo ukikunja hivi na ukinyoosha inaelekea straight. Unajua electric cable ile ni black alafu ndani kuna waya za copper. Mwalimu alitucharaza. Aliweka, aliset number 1 mtihani mgumu. Then number 2 akaweka pass mark ya 4, imagine 40 na the highest nafikiri alikuwa na, I think alikuwa na hiyo 38 or something. So alitandika darasa zima kusikia watu waache physics. Lakini bado tulijibeba hivyo hivyo. Unajua ile ambayo unaambiwa ukifanya sciences tatu, oh kuna advantage bla bla. Tukajibeba hivyo hivyo wanatandika kiboko. Let God does not behave that way. Mungu hakuchapi ili akushtue, hapana. Mungu akikuchapa anataka kuokoe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usingojee kiboko, wewe sema tu amina. Lakini usingojee kiboko cha Mungu. Utakipenda? Kama hajakuchapa usikingojee. You better learn early ya kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vyote ambavyo viko kwenye jina lako. Learn that early. Tusishindane na Mungu wapenzi. Kama ametupatia mali na amesema 10% ni yake, peana. Umepeana 10%, 90 imesalia, mbona usipeane sadaka kwa uaminifu? Ubinafsi ni wa nini? Sikiliza jinsi tulivyo wabinafsi. Ametupatia siku 6. Nataka nikanyage vidole vyetu kwa sekunde chache, alafu niondoke hapa. Siku 6 za kufanya kazi, 6 days ametupa. Ile yake moja ya saba umeng'ang'ana na yeye. That one. That one. Hii ya saba nitapambana na Mungu kabisa kabisa. Itakuwa siku yangu ya kwenda vyama, itakuwa siku yangu ya kwenda kuangalia mpira, itakuwa siku yangu ya kunena maneno yangu mwenyewe. Hii siku moja, God has been so long suffering to you. Usingoje Mungu anyoshe kiboko. Unajua hakuna sheria inasema rudi kanisani saa 4 mchana. Hakuna, by the way. That fourth commandment does not say come back to church in the afternoon. It says remember the Sabbath To keep it holy. Lakini mimi najiuliza, huko mchana uendako huwa unafanya nini? Labda wewe unaenda hospital visitation. Labda wewe unaenda Simonatoa prison visitation. Labda wewe unakusanya familia yako mwende kuangalia net, waambie jinsi Mungu alivyoumba, sawa. Ila kama miaka hii yote umekuwa ukitumia Sabato kwa sababu ya makusudi yako mwenyewe, God wants you to know it's not your time. Those 24 hours ni yake, mwache amiliki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Let him possess. Let him possess from Friday sunset to Sabbath sunset. Mwache possess, wapenzi. Akiamua kukuchapa, hutapenda, hutapenda. Huo mwili najua unasema ni wako. Ni wake. It is his. It is his. So wakati mwingine anakuwa vile unakaa careless, anasema nitakugonga na kakansa kadogo, nikugonge. Kakue lakini nikuokoe hatimaye mbinguni. No, sometimes we pray for you. Ni sawa. Sema magonjwa yote ya kansa yameletwa na kwa sababu ya sisi wenyewe. It's okay. But sometimes we pray, but God will sustain it. Manake the cancer was a result of your carelessness. Unakuwa fanya mazoezi, unakuwa kunywa maji, unakuwa kula vizuri, unakula kila kitu isipokuwa mabati, misumari na moto. Yaliyobaki yote unatafuna mpaka mutura. Watu wanakulaje mutura? Unakula mpaka mutura. Na mbona unakula mutura? The thing is, huu mwili si wetu, hapana. Ni kipindi cha unakuwa go slow. Najua unataka kuwa mrembo. But these many things you apply left, right and center zitakunyima raha na kuwa ngozi nzuri when you be old. The bottle content yenyewe imeandika. You see the poisonous substances. Unapaka, ukipaka, ukipaka, unaramba, ukikula. Tomorrow niombeeni Mungu, niombeeni, niombeeni tafadhali. We will pray na tutakuzika kila siku. Na mimi nitapita kwenye mazishi nihubiri, niambie waliobaki msijali, ile asubuhi njema kutapambazuka, Bwana atatokea, kifo hakitakuwepo tena. Ila wewe utakuwa futi 6 chini. We must, usingoje fimbo ya Mungu, usisubiri vile ambavyo Mungu ametupatia wapenzi, wacha vibaki, Mungu avimiliki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikanyage nikuwe personal zaidi. Unajua, by the way, hatari ya kuhubiri kwenye nyumbani ni kwamba kuna maswali unayaona hivi. So mtu anakusikia unajua anasema huyu leo nimeamlia. Ni sawa, sikiliza. Ukisikia imeingia, jua ilikuwa ni yako kweli. Meza, Mungu akuokoe. That's it. Okay. Kwani ni hasara gani ambayo utapata kwamba umeamua kuwa kanisani mchana na Bible study inaendelea hapa ndani na uwe ndani ya kanisa? God is the one who owns this day. Nimesema sana nitagusa vibaya, mke wa Maka amenismailia, huyo ni best. Utapata hasara gani? Oh, kila siku walio nje waingie ndani, oh, walio nje. Kwani hii siku ni ya Mungu? Kwa nini kila siku tukwambia walio nje, walio nje, walio nje, walio nje? Kwa nini? Kwa nini? Hapana wase, hii Mungu anamiliki, mwache aimiliki yeye mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ama hivi huko nje wao mnafanya Bible study? Hapo ni kuanza na Elder Joan, tumchague Elder Joan, sijasema ni vile vinafanyika. Labda Elder Joan, Elder Joan, Elder Joan, Elder Magara, Elder Magara, Robinson, Robinson. By the way, never trust a partner in crime. Usiwahi kuamini rafiki ambao mnafanya uhalifu pamoja. Hata wewe anaweza kukuua. Let me tell that's the fact. Kama mimi na Mark tunafanya uhalifu, tunapanga kuwa mtu mwingine, Mark must be rest assured, hata mimi naweza kumuua. Na by the way, I've learned that the hard way. Anaweza kukua. Kwa hivyo ukisikia siku moja Mark anapanga kukua, usishtuke. The same way mlipanga kumuua Naika, ndio venye yeye pia anapata mtu mwingine kupanga kufanya nini? Kukua. Sio ni chungu wakati umesikia umesengenywa wewe.
Lakini unasahau huyo mtu ambaye amekusengenya. Siku moja mlikaa na yeye mkisengenya mwingine. So hufai kusikia uchungu. Partners in crime cannot be trusted. Sikiliza, chochote kenye jina letu Mungu ndiye anayemiliki. Unajua nasema ni siku yangu. Oh, actually God has reminded me something. Tomorrow utafanya harusi bila. Na tunasema oh, leo ni siku yangu, ni siku yangu. No, listen. Mungu ndiye anayeimiliki. It is under the arms of God. So ukifikiria kutafuta DJ wa reception, unajua Mungu ndiye anamiliki. Okay, hiyo nimeacha hapo sana. Nataka mnichague kwa best man next year. Nimeacha hiyo. Let me conclude sasa. Mungu hupeana fursa ya pili. Nebukadnezar alipokuja back to his senses, God gave him a second chance. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikia jinsi Biblia inasema, chapter 4 verse 34 and 36 inasema, hata mwisho wa siku hizo, 7 years, Nebukadnezar nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi Mungu aliyekuwa juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake unadumu kutoka kizazi hata kizazi. Now listen to this interesting. Inasema fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu na enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, mawaziri, madiwani wakaja kunitafuta. Imagine convoy inaenda msituni kumchukua Nebukadnezar. Maanake amekuja back to the senses. Mungu akakomanda majeshi huko. Unajua hakuwa Babylon. Akasema because Nebukadnezar ametambua all the convoys and go and pick the president. The king has come back to his senses. Sikiliza, Mungu atakuchapa. Ila ukikuja back to your senses, huwa anakuinua hata juu zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. If you read the text inasema alimpatia enzi yake even higher and greater. I'm saying, usisubiri Mungu akunyenyekeze. Don't wait for that. Have you ever realized in the entire Bible, Mungu akizungumza humility, at least as far as I'm concerned, hakuna mahali amesema tuombe atunyenyekeze. Amesema jinyenyekeze. Humble yourself. Manake Mungu akiamua kukunyenyekeza, I say sio mchezo. Humble yourself. Hapa hapa chini utarudi kuishi milele. Teach yourself to live well with brethren. Jifunze kuishi vizuri na ndugu. Hapa ndio tutaishi milele wapenzi. Jifunze kabisa, jinyenyekeze. Na ukijifunza kujinyenyekeza, Bwana atakuinua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Now let me ask you as I pray. Ni vitu gani ambavyo viko katika jina lako? You possess them, they are in your name. Think. Fikiria hela yako. Fikiria masaa 24 ya siku. Fikiria watoto ulio nao. Fikiria biashara ambayo Mungu amekupatia. It's in your name. Hivyo vyote ambavyo umevifikiria, sikiliza, Mungu ndiye anayevimiliki. Kauli ya moyo wako inapaswa kuwa hivi: tawala ndani yangu, Ee Yesu Mfalme, uwe kwangu majibu kwa maswali yangu, uwe mwongozi, utumishi ni wangu, wewe pokea nini? Utukufu. Mwambie tawala ndani yangu. Sijui ni vitu gani ambavyo unavitawala, naomba umsihi Bwana avitawale. Kama umeamua kuitawala sabato ya Bwana, anza kumruhusu Bwana aitawale. Kama unatawala mali ambayo Mungu amekubariki nayo, anza kumruhusu Bwana aitawale. Let me speak to us as Maweni. It's a shame that you can record an offering of a tithe of 30,000 per month as a church. Surely, wakati ambapo kuna kipindi ambacho tulikuwa tuna record 80,000, 70,000 per month. What is happening in the church? Huenda kuna mtu ambao ameamua kutokuwa mwaminifu. It's a shame ya kwamba mchana tumejaa asubuhi kanisani, mchana ni watu wa kudondoa dondoa kama kupe kwenye Wachache tu kanisani. It's a shame. Mbona masaa ya Mungu tusimwache amiliki? It's a shame ya kwamba miili yetu tumekataa kuitunza mpenzi. Mbona tusiache Mungu aimiliki? Let God reign. Mwache Mungu amiliki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwache Mungu amiliki. Tunaimba Psalm 147 wakituongoza. And I want you to reflect, reflect as we sing. Tukianza kuimba chorus kutoka stanza 1, upon reflection, kama utakuwa unasema ya kwamba Bwana, hii sabato ya leo tawala, hii sabato ya leo tawala. Tukianza kuimba chorus na unasema this Sabbath na kupatia vyote tawala, utasimama. Tukianza kuimba chorus, reflect sasa. Tukiimba, tafakari maisha yako, tafakari vile ambavyo unavitawala, na sasa mwambie Bwana, sabato hii tawala.